Moja kati ya rappers ambao wameweka historia katika historia ya Bongo Flava ndani ya Tanzania, huwezi ukaacha kumtaja Kala Jeremiah. Mambo vipi brother?
Fresh bro.
Kama kawa. Tunaelekea kwenye Serengeti Music Festival. Tutegemee nini kutoka kwa Kala Jeremiah?
Mimi huwa ni yale majitu ambayo huwa yanapiga show nzito kubwa ndefu nene ambayo haisimuliki kwa mdomo. Huwa ni vizuri mtu akaja akaona kwa macho yake. Na mimi kwa kweli show kama ile kwanza naiona ni zaidi ya tamasha la kawaida, kwa sababu ni tamasha ambalo mimi nalichukulia kama ukombozi au ni kimezaliwa kitu kipi ambacho kitaleta ukombozi mkubwa sana kwa sanaa yetu. Ukiangalia limezingatia watu wote ambao wako kwenye sanaa, kuanzia watu waliofyeka barabara, wale ambao walifanya vizuri katikati na wale ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Kwa hiyo serikali hii imetuheshimisha sana. Serikali hii imeitambua sana sanaa yetu. Serikali hii ni kiukweli kabisa ni serikali ambayo inaona mchango na kuuthamini mchango wetu kama wasanii. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Magufuli, lakini chini ya Wizara ya Habari kupitia katibu mkuu ambaye tumeona kiukweli amekuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba sanaa ina harmonize maisha kwa ujumla. Amekuwa akijaribu kuingiza sanaa katika sehemu mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa kwenye mzunguko wa kila siku. Kwa hiyo sisi binafsi kama wasanii tunaishukuru serikali, lakini kikubwa zaidi tunawaomba sana Watanzania wajitokeze kwa wingi ili basi tamasha hili liwe na mwitikio mkubwa ili tuweze basi hata kuona namna gani tunaenda kwenye mikoa mingine. Nadhani viongozi wa tamasha likiwa watu wakija kwa wingi, basi hata viongozi wataona kwamba kuna umuhimu wa kulipeleka tamasha mikoani.
Bana Kala, mimi ni mmoja kati ya shabiki zako na kinachonivutia sana kwenye mashairi yako ni vina. Unajua kupangilia vina, yani ukisikiliza mziki unapata ile ladha. Nadhani pia Mama Samia ni moja kati ya vitu ambavyo pengine vilimvutia. Ulijisikiaje kugundua kwamba naye ni moja kati ya mashabiki zako?
Ile inachosha, yani unawaza mpaka unachoka, unajua sasa mama kama yule anasikilizaga saa ngapi? Kwa sababu kwanza yuko busy na makazi mengi, jukumu lake ni zito, alafu ngoma imetoka katika kipindi ambacho yeye unamwona yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku, lakini alipataje muda wa kusikiliza? Ndio hiyo unakuwa unashangaa. Lakini kubwa linanionyesha tu kwamba ni napoifanya sanaa yangu nijue kabisa kwamba inaenda kwa watu na inaenda kwa watu, inakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo niwe na makini sana na ninachokiongea kwenye nyimbo zangu, kwa sababu kuna watu mbalimbali inawafikia na watu wa uwezo mbalimbali katika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo kwanza ni mimi nilimshukuru sana kwa sababu alinipa nguvu kubwa sana. Yaani yeye aliongea neno, lakini kwangu mimi ilikuwa ni zaidi ya neno, ilikuwa ni kama tuzo, kwa sababu ilinipa kuona kwamba ninadaiwa, natakiwa kufanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu viongozi wangu wanaona, viongozi wa juu kabisa wanaona. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu.
Moja kati ya kitu ambacho kimefanywa na serikali ya awamu ya tano ni kutambua thamani ya sanaa, hususan wasanii ambao wameianzisha Bongo Flava kuanzia kwenye mizizi. Wewe kama msanii ambaye sio kuanzia kwenye mizizi kule, lakini umeiona game kuanzia inaanza mpaka tulipofikia hapa, unajisikiaje kuona mtu kama Ferouz anarudi kwenye stage na kuperform kwenye jukwaa moja na wewe msanii ambaye hujaanza kipindi hicho sana?
Yeah, ni kweli. Unajua kina Ferouz wakati wana hit, sisi ni mashabiki. Mimi wale wamehit, wale watu kama kina Ferouz, kina Afande Sele, watu kama Solid Ground Family, watu wengi ambao sasa hivi watakuwepo kwenye hili tamasha. Wengi wamehit kina GK kipindi ambacho mimi nikiwa sijui kabisa kama nina kipaji. Sio, unaelewa? Kwa sababu mimi nimejua nina kipaji mwaka 2004 mwishoni. Wakati huo wote niliowataja walikuwa tayari ni mastaa wakubwa. Yaani mimi nilikuwa sijui kabisa nina kipaji kabisa. Kwa hiyo nilikuwa shabiki wa kawaida. Sasa leo hii kushare nao stage, yani shabiki yao anashare nao stage kwenye stage moja, inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo kwangu mimi ni furaha kubwa. Najisikia vizuri sana kuona kwamba nitasikia zile ladha. Unajua nilikuwa bonge la shabiki ambao wanatembea na Walkman vile, nilikuwa nanunua tape za msanii akitoa album nanunua tape yake. Kwa hiyo nakuwa natembea na Walkman nasikiliza nyimbo za wasanii. Kwa hiyo leo hii kwenda kushare nao stage moja kwangu mimi ni bonge la baraka, na namshukuru Mungu, naishukuru serikali kwa kutupa nafasi hii ya kutukutanisha na wasanii ambao sisi tulikuwa mashabiki wao nguli kabisa kipindi hicho, hata hatujui kama tuna vipaji.
Bana, Kala Jeremiah ni mmoja kati ya wasanii ambao walitokea kwenye jitihada za wadau ambao walikuwa wanalenga kuinua tasnia ya burudani na muziki kiujumla, Bongo Star Search. Kwa sasa hivi tunaona jitihada za kuinua wasanii wadogo zipo, lakini sio kwa kiasi kile ambacho kilimtoa Kala Jeremiah kipindi kile. Unahisi ni nini kifanyike ili kuongeza hizi jitihada, wadau wa invest kwenye hii sekta?
Mimi nadhani hii sekta inakumbana na changamoto nyingi. Sekta ya kuibua vipaji inakumbana na changamoto nyingi, kwa sababu ukiangalia nyingi zinakuja zinakufa. Ninadhani kuna kila sababu ya kuzitazama Na wadau kuziunga mkono hizi taasisi. Mtu kama mimi labda pengine hata sasa hivi usingekuwa ni hoji, singekuwa ni shindano la Bongo Star Search. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba yanasaidia vijana wengi, na tukiona wanatetereka tuwashike mkono, waamke, wawe strong ili waendelee kutekeleza, kwa sababu wanasaidia vijana wengi na kuna vijana wengi ambao wanatarajia miaka ijayo tena kuingia kwenye mashindano. Kwa hiyo ninadhani tuangalie ni kwa namna gani ambavyo tutakuwa tunawaunga mkono kuhakikisha kwamba wasikate tamaa njiani. Changamoto mimi najua ni nyingi kwenye mashindano, lakini kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunaunga mkono ili waendelee kufanya vizuri, kwa sababu wanagusa maisha ya vijana, na kwa maana hiyo wanagusa nguvu kazi ya taifa, na kwa maana hiyo wanalisaidia taifa katika masuala ya ajira.
Bana, mimi sina mengi, atupe laza kidogo kabla hatujafunga, atupe laza. Kuna wimbo wako mmoja ule unaanza umeondoka umeniacha kwenye jangwa, sina raha.
Maisha yamechenji, sina raha kama mfungwa, basi rudi useme nimekukosea nini, kwani maana hata bibi babu bado hawaamini, yani umetoka ndugu kama.
Hii ni Watch Tanzania. Laza zote utazipata kwenye Serengeti Music Festival. Jina langu ni Mile Abdul na hii ni Watch Tanzania.